Kokoliko, tuko wapi huku? Imekuwaje mwanangu, mbona tupo huku tena?
Karibuni kwenye msitu wa ahadi. Mmeingia kwenye msitu huu kwa tamaa ya kuchukua vitu visivyowahusu, lakini basi nitawapa nafasi kwa kila mtu ili kujiokoa na msitu huu mbaya wa ahadi. Nafasi ya kwanza.
Mimi hapa mkuu, naomba nirudishwe nyumbani mapema kabisa. Mazingira huku sitaweza kabisa.
Nafasi ya pili.
Faza, mimi huku sio itikeli zangu kabisa yani. Kwa hiyo na mimi naomba tu nirudi zangu tauni kama mwanangu Kola. Yani hivyo tu.
Na Kokoliko kapotea. Mimi hapa nimekuelewa babangu. Mimi na mwanangu mmoja anaitwa Madole, saizi yuko Mererani anachimba chimba madini. Aliniambia mimi hapa nikitaka kutoboa kama yeye niwe msanii wa kuimba mziki, kwa sababu mimi hapa mwili wangu unafanana na Harmonize, cha kwanza. Cha pili sauti yangu mimi hapa kama ya Masa Mwaipaja. Afu cha tatu mimi hapa ni mtunzi mzuri wa mashairi. Kwa hiyo babangu, nikichekea haya mazingira nimeyapenda kwa kuimbia mziki, kwa kufanyia mazoezi ya kusheki. Kwa hiyo naomba wale uliowaambia waende nyumbani uwarudishe babangu, tuje tulisakate rumba la mziki, kwa sababu mimi nikitoboa yule misumari atakuwa bodyguard wangu, afu huyu mwingine huyu atakuwa chawa wa kusafisha choo.
Kola. Inakuwaje, mbona tumerudi tena huku ndugu yangu? Nashangaa tulishatoka kabisa tunarudi tena huku huku.
Kama nilivyowaambia, kwenye msitu mbaya wa ahadi kuna nafasi moja kwa kila mmoja wenu, lakini nyinyi mliomba kurudi nyumbani kwa nafasi zenu, lakini mwenzenu aliomba mrudi tena kwa nafasi yake.
Sikiliza mwanangu. Huyu dogo ndio sababu ya sisi kumbe kurudi huku.
Yaani mimi hapa nimeona mazingira mazuri kwa kuimbia mziki babangu. Kwa hiyo mimi nikitoboa wewe hapo unakuwa bodyguard, huyu Kola huyu mbovu mbovu anakuwa chawa.
Wewe mwanangu unachekelea sala.
Mimi sijawahi kuchekelea sala bro.
Unachekelea sala. Eh? Dogo kazingua.
Sawa. Haina haja malumbano na huyu ana matatizo kidogo.
Kola, Kola.
Cha kufanya tufanye kitu kimoja. Yes kapenda kukaa huku. Tutafute njia si tutoke tuondoke twende nyumbani.
Kola.
Huyu abaki huku huku.
Kola najikojolea baba.
Kola.
Sikia mwanangu. Tena mwanangu sisi usitufuate kabisa.
Inatosha.
Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika. Oh.
Wewe Binolu, mbona unajiachia sana kwenye kucheka ikiwa wenzako wote hawana furaha na wewe? Unajua kama wenzako wote wameshatoa kafara, bado wewe tu, na kafara yako wewe ni muhimu sana. Hii yote ni kwa ajili ya kumdekeza dekeza sana mwanao. Kisamvu mpira, Kisisina, Kudabashi, mnasemaje katika hili?
Kwangu mimi halijakaa sawa hata kidogo mheshimiwa, kwa sababu moja, mimi ikumbukwe nyuma tu hapo nimemtoa mke wangu kafara na watoto wangu hawa Wawili mapacha. Sasa yeye la kwake analipitisha pitisha, analichengesha chengesha. Binoro, kama utatamani chama tuingilie katikati, hatutoshindwa. Lakini utalilipia, tutakuangamiza na wewe mwenyewe.
Haiwezekani. Sisi sote tumetoa kafara. Hata mimi nilimtoa mamangu aliyekuwa anampenda. Tumemla nyama. Mwenyewe leo inaniuma lakini nilimtoa. Na wewe toa mwanao.
Mkuu, mimi nimeoelewa. Lakini laiti mngejua ni jinsi gani napambana kumtoa kafara mtoto wangu, wala msingenilaumu. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Nitaendelea kupambana mpaka nahakikisha ninamtoa kafara mtoto wangu. Nyinyi wote mtafurahi.
Uishi maisha marefu mkuu.
Nitaishi hata msiposema.
Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika.
Saizi saa 7. Alafu mbona yupo nje? Kwa vyovyote atakuwa mgeni.
Uishi maisha marefu mkuu.
Nitaishi hata msiposema. Kudabashi, imekaaje hii?
Hata mimi sielewi, nimeona ghafla tu.
Kisisina, wewe nimekupa macho ya kasuku. Umeona nini?
Ni kweli mkuu, lakini kila nikijaribu kumulika sioni chochote kinachonionyesha.
Kisamvu mpira?
Mkuu, sina nachokijua, maana hii hali ni ghafla.
Binolo, unaionaje?
Hakuna chochote ninachokijua mkuu, ila hii hali imebadilika ni kweli. Alafu sio kawaida, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi ninachokiomba mkuu, naomba ili swala tulifuatilie ili tupate ufumbuzi wa kina.
Sasa nitagawa majukumu. Kisisina, utakwenda mashariki. Sawa? Kisamvu mpira magharibi. Sawa? Binolu, utaenda kusini. Kamanda wangu Kudabashi, hakikisha unakwenda kaskazini. Sawa?
Kinachofuata ni utekelezaji, si ndio?
Saa saba ya kijiji. Mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, naamini Mungu yupo na mimi, na imani ananipambania. Siku ipo na mimi nitakuja nishangaze dunia.
Wewe njoo. Kwa hiyo unashindwa kusalimia, sio?
Lakini Datuku, hata ungeweza yeye sio mbaya.
Umekuja kuitika wito.
Mtupe, wewe ni mwanamke mwenye bahati sana kwenye hiki kijiji, kwa sababu moja, umependwa na Kudabashi Ngelenge. Na nikwambie kwamba nimekuita kwa ajili ya jambo hili moja, kukwambia kwamba mimi Kudabashi na wewe kuanzia leo hii mimi na wewe ni wapenzi.
Kwa hiyo unajiona mkubwa, mimi na nani mkubwa?
Wewe.
Kwa hiyo unijui mimi ni nani? Unijue ni mtoto wa mzee nani, sio? Sasa dawa yako ipo jikoni. Sijui unanielewa? Toka hapa nenda. Toka.
Lakini Kudabashi, wewe si unafahamu kwamba mimi nina mahusiano hapa kijijini?
Wewe nani amekwambia kwamba ninapoongea mimi jambo wewe ukapinga? Na kangine mimi siishi na huyo mpenzi wako. Mimi naishi na wewe. Umenielewa? Na hili sio ombi, ni amri. Na huyo mpenzi wako ni nani? Nimkamate, nimfinyange, niue kabisa.
Hapana, usimuue.
Sasa utapokutana na mimi jibu lako ni ndio, sio hapana. Umenielewa? Uje uninange busu kwanza moja tu. Sogea. Sogea. Kwanza leo wewe ni mchumba wa Kudabashi Ngelenge.
Nashindwa kukubali, nashindwa kukataa, japo sio amri ya moyo wangu.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama uha. 17 Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mama.
Wewe Danka wewe.
Mimi nafikiri kila mahali ukienda kuna kanuni na taratibu zake. Sasa taratibu za kijijini kwetu hapa kwa mgeni kama hivi, lazima kuna mzee ukamuone kwa ajili ya kuripoti ili ijulikane kwamba wewe upo unaishi hapa.
Kwani huyu mzee anaitwa nani?
Yaani muda wote nikajua umeshaenda shamba, kumbe ndo hapa upo unafanya huo upumbavu wako. Hivi wewe una nini wewe? Kila siku ninakwambia kwa hapa nyumbani kwangu sitaki ugeuze kanisa. Sijajenga kwa ajili ya kanisa hili. Kila siku nakwambia. Muda wote unashika mikaratasi muda wote hivi hivi. Mpaka watu wanapita wanajua kabisa kuwa huyu danga sema amekuwa chizi. Kwa nini?
Lakini mama.
Lakini nini kelele kule? Usiku mzima mimi silali. Yesu, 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 Yesu. Aya, naomba nikuulize. Tangu ulivyoanza kumtaja Yesu, tangu ulivyoanza kusoma huo upumbavu wako, umefanikiwa nini wewe?
Huyu mzee anaitwa Mzee Kamgunda.
Baba, twende wote.
Hapana mwanangu, mimi mguu naomba mimi siwezi hata tukimbia. Huyo ni Kamgunda tu, ana mtu mbaya sana Kamgunda, mimi ananisingizia uchawi mimi. Sija uchawi wote, sija kuua hata mtu. Kwa usalama kukimbia kimbia.
Mbona unashindwa hata kujenga chumba kimoja pembeni? Wenzako wavulana kama wameshakuwa na vijumba vyao pembeni wanakaa. Wewe unashindwa hata kujenga hata kijumba cha kusema ukajihifadhi. Alafu wewe muda wote nini? Kwa nini? Una nini wewe?
Lakini mama, mimi najifunza tu kwa habari ya Biblia. Na kumbuka kwamba hata baba alipokuwepo ni misingi ambayo alinitengenezea toka hapo mwanzo. Lakini pia nilikuwa nasoma kwa habari ya Mathayo mamangu. Nimejifunza kitu kikubwa sana.
Dada Manga. Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema tu.
Mbona kinyonge sana?
Nimekuletea taarifa ya msiba.
Msiba tena?
Eh.
Nani amefariki?
Kaka.
Kaka huyu huyu?
Eh, huyu.
Shida zaidi?
Kimemkuta na kimbunga cha saa 7 shambani.
Jamani, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwakumbusha. Na changamoto mnaijua kabisa muda mrefu. Sasa imekuwaje? Yaani ikajisahau vipi?
Tulimwelekeza twende nyumbani, yeye akasema kwamba bado anamalizia kipande chake na huo muda ulikuwa sio sahihi.
Kwa hiyo mazishi lini?
Mazishi kesho saa 5.
Sawa, mimi nitahudhuria, hamna shida. Ila poleni sana.
Haya, nashukuru.
Oh. Wewe umesoma maandiko, si ndio? Si ndio umesoma maandiko huko? Sasa na mimi naandika ya kwangu. Nimesema marufuku kuendelea kupiga kelele nyumbani kwangu bila sababu za kimsingi. Na humu ndani sitaki mtu anayechezea makaratasi muda wote kama chizi. Kwa hiyo kuanzia leo kama unaona kuwa hivyo vitu huviwezi, naomba uondoke ukafungue kanisa huko kwa wajinga wenzako mnayepiga makelele bila faida. Mimi nataka upige kelele zenye faida. Nimekushinda mimi mtoto wa kike, nimejenga nyumba hii hapa vyumba viwili. Wewe nakushinda kujenga kwa sababu ya upumbavu wako unaofanya. Kuanzia leo sitaki tena ujinga.
Sasa na hiki cha kusema kwamba watu wanakufa kila baada ya saa 7, nani amesababisha?
Ni huyu mzee Kamguna.
Saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji.
Mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, naamini Mungu yupo na mimi, na imani ananipambania. Siku ipo